Majigambo ya mfalme wa mziki wa Bongo Flava Ali Kiba imekuwa ni kikwazo kwa timu zingine, kwa mfano timu WCB, lakini pia kwa timu Gengi, kwa sababu ndio timu ambazo nimeona hapa watu wengi wanaziongelea sana. Sasa ziko mambo mingi ambazo zimezungumziwa hapa kwenye video clip ambayo Ali Kiba ameweza kushare na sisi na watu wameweza kutoa maoni yao. Sasa mashabiki pia wameweza kuzungumza kwao. Wako watu wamefurahishwa na meza hii hapa ambayo Ali Kiba ameweza kushare kwetu sisi hapa, lakini pia kuna watu ambao wameweza kufurahishwa sana tu na kitu ambacho amekifanya Ali Kiba. Kama ambavyo nafahamu, wanasema kwenye msafara wa kenge wako mamba pia. Wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Hivi ni sawa, nafikiri imekaa hivyo na inapendeza pia. Sasa mfalme wa mziki wa Bongo Flava Ali Kiba ambaye anatamba sasa hivi na kibao chake cha muda mrefu kidogo kinaitwa Utu, miongoni mwa ngoma ambayo imefanya poa sana hapa Tanzania, na imekuwa ni ngoma ambayo sio Big G, naweza nikasema hivyo kwa sababu imetamba kwa muda mrefu sana, kutoka kwenye album ya The Only inaitwa The Only King, ni Only One King nafikiri inaitwa hivyo. Kama nimekosea basi tunaweza tukawekana sawa, kwa sababu nafikiri imenitoka kidogo hapa. Nikisema nianze kupitia pitia naweza nikakupotezea muda wako, lakini hizo ni mambo tu na vijimambo, watu wanasemaga hivyo. Sasa wakati nasogea hapa kukupa undani wa tukio lenyewe hili, ningetamani pia kuona jumbe zenu za kutosha tu, lakini ningefahamu ama nafikiri unatamani kufahamu Watanzania wenzako wamezungumza nini juu ya tukio hili ambalo amelifanya Ali Kiba. Watu wengi wanatamani pia wasanii wengine waweze kuonyesha meza zao, lakini wakubwa ambao wanatajwa hapa ni Harmonize aweze kuonyesha meza yake ya tuzo, lakini pia Ali Kiba ameshaonyesha kama hivi. Sasa Diamond Platnumz pia aweze kuonyesha. Diamond nafikiri amewahi kuonyesha mara nyingi. Ali Kiba ndo alikuwa bado. Naona la Ali Kiba leo limezua gumzo sana. Sijajua kwa nini. Asa mfano Dewa Banzla anaitwa hivyo huyu hapa. Anasema Hamo ana tofauti yoyote na Zuchu, kwa hiyo hana cha kuonyesha. Sawa bwana Dewa Banzila. Bwana anasema Hamo hawezi kuonyesha. Mafuta yeye anasema hakuna matata, imekaa vizuri na ni songi ambalo nalikubali sana kutoka kwa King Kiba. Libehati anasema Hamo hana hata moja, labda zile za mchongo za kibongo alizochukua juzi. Na nimekuambia pia kwamba watu wengi wamefananisha ama wametamani kuona Hamo anaonyesha pia meza yake, lakini Hamo si wa juzi tu jamani kwenye muziki, labda ni vile ambavyo amekuwa anajifananisha pia na yeye, lakini yeye pia anakubali kwamba King ni mtu mkubwa. Joe Richard anasema mbona makombe ni mengi kuliko tuzo? Kuna makombe pia hapa kwa Ali Kiba amekuwa anacheza mpira bwana, lakini sio kweli. Ali Kiba ana makombe gani mengi ya mpira? Si ni moja tu amechukua juzi hapa kwenye Sama Kiba. Kevin Jafet anasema hey jamani, ndio hizo tu, mbona ndogo sana kwa Chibu. Ligero Cosmetics anasema usikubali kuwa okay sawa bwana, wewe unatuletea mambo ya sura na vitu kama hizo hapo. Okay. Anaitwa Kevin Jafet anasema hey jamani, okay sawa, huyu jamani nimepita naye. Huyu hapa anaitwa Magaiwa anasema unamlinganishaje mtu wa miaka 5 kwenye gemu na mtu wa miaka 20? Style up sawa. Huyu anaitwa Ami Carlos anasema sasa hapo wajana unamlinganisha na Kiba? Sawa, unaona watu wengi wanaona kama watu kumlinganisha Hamo anamuonea. Ni vile Hamo huwa anaishi, kwa hiyo watu wanaona yeye anaona kama ana ukingi wake pia. Huyu anaitwa Likazo anasema Hamo na Zuchu anamshinda. Okay, nafikiri huyu jamaa nimepita naye pia. By the way, pia ningetamani uone wengi wanazungumza nini. Shalobalo wa Singida anasema hizi kwenye kabati la Diamond zinakaa floor ya chini tu zinaenea. Sawa. Nelly Bides Business anasema huko kama vilungu ni tuzo gani hizo? Noma sana. Leo sijatamani kuongea sana bwana. Mimi nataka uone wenzako wa TZA wanazungumza nini. Maudako TZA anasema okay sawa. It is Paula anasema sawa. Anasema kabati au meza. Huyu hapa official Kibageja anasema Ali Kiba anazeka vibaya. Amekosea kushare hii kitu nini mwanangu? Unaona kama hujapenda. Faraja Nio anasema kwa nini iwe Hamo lakini. Huyu hapa Tembo TZ anasema watu ni wanafiki sana bwana. Ali Kiba hana tuzo nyingi kumshinda Chibu. By the way, pia ningetamani waweze kuzungumza na mimi kupitia press ya maoni hapo down sahihi hapa juu ya hiki ambacho nimeweza kukusogezea kwako. Je, ni kweli unakubali pia Makonde hana tuzo mingi kama watu wanavyozungumza? Chibu pia, especially Chibu.
Kiba nafikiri yuko na mizigo bwana. Sasa ni challenge ambayo ameileta Kiba pia. Kwa hiyo tutegemee kuona wasanii wengi wanaposti tuzo zao, na sisi ndio tutajua ipi ni ipi. Naitwa Samba, naitwa Hot Chamber.